Saa 7, saa 8 usiku. Unanisikia jamani wenye vilinge? Saa 8 usiku, saa 7 usiku. Soma Suratul Waqia mara 14. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba hafidhatur rafi'a. Sawa. Suratul Waqia isome mara 14. Ukimaliza soma jina la Mwenyezi Mungu ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq mara 1100. Kisha mswalie Mtume mara 7 au kiasi unachotaka, halafu taja shida zako. Unasemaje? Mmechukua hiyo? Hapa ndani ni wifi free, usiniulize, ukiniuliza nje kule buku 5. Hapo mmenielewa? Bado mmenielewa? Shua wilaya umenielewa? Bado mmenielewa vizuri? Unaisoma kama una shida za, yani kama mambo yamebana, kazi zako zimebana, mambo, unasoma Suratul Waqia mara 14. Unanielewa Sheikh? Suratul Waqia mara 14. Kisha ukimaliza unasoma ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Mwenyezi Mungu katika majina yake 99 kuna jina linaitwa Razzaq, mtoa riziki. Unasema ya Razzaq, ewe mtoa riziki, ya Razzaq, ewe Allah mtoa riziki. Unalisoma mara 1100. Ukimaliza mswalie Mtume mara 7 au kiasi unachotaka, kisha taja shida zako. Ewe Allah, nakuomba, nataka nyumba mapipa. Mwenyezi Mungu nijalie nipate mjengo Upanga au Kitumbini. Ya Rabbi, mimi nataka kuoa. Ya Rabbi, mimi nataka kuongeza mke wa pili kama mtaweza. Ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nataka kununua gari. Ya Rabbi. Jamani, nasema mnanielewa? Lakini mnanielewa vizuri? Nimemwambia huyu bwana asiyekuja msikitini, asiyekuwepo na lake alipo. Sasa nyinyi lipo hapa, mmenielewa vizuri? Kama unataka maokoto, kuna rafiki yangu mmoja kameramani mmoja anaitwa mzee wa maokoto. Yaani ukiona maokoto yamekuwa na tabu bana, umenielewa? Umenielewa? Suratul Waqia unaisoma mara ngapi? Mara 14. Halafu ukimaliza mara 14, na nadhani ile Suratul Waqia tuna tofauti.